Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 10 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema Lissu ahadharisha viongozi wanaohongwa watatuhuza huko mbeleni. Huyo ni Tundu Lissu ahadharisha viongozi wanaohongwa watatuuza huko mbeleni, lakini asema Chadema kunyimwa viwanja mikutano ni ukiukwaji wa sheria. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wilaya tishio vifo vya wivu wa mapenzi hizi hapa. Wilaya nchini Tanzania ambazo ni tishio kwa vifo vya wivu wa mapenzi hizi hapa. Lakini kuna habari inayosema polisi tunaomhoji Malisa kumhusisha mbunge na mauaji. Lakini diwani ahojiwa baraza la maadili kisa tamko mali na madeni yake. Neema tele ujenzi wa kituo kipya cha Tehama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema ndani ya gazeti la Nipashe, mabingwa Mirembe, wanafunzi wanaokamia masomo hatarini kupoteza kumbukumbu. Wanafunzi wanaokamia masomo hatarini kupoteza kumbukumbu. Hao ni madaktari kutokea huko Mirembe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaandika wanahisa NMB kugawana dau la shilingi bilioni 181. Lakini wataja madhara ya pombe feki, TRA ikinasa kiwanda bubu. Na kuna habari inayosema kukithiri kwa migogoro ya ardhi, madalali wa viwanja silaha katika vita mpya. Madalali wa viwanja na waziri silaha katika vita mpya. Lakini mzigo wa talaka kwa wanawake, ugonjwa wa kaswende unavyowatesa wanawake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika CCM yaibuka kidedea uchaguzi wa Kwahani. CCM yaibuka kidedea uchaguzi wa Kwahani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini habari kubwa ni Samia na madaktari wa kero za Watanzania. Samia ni daktari wa kero za Watanzania, lakini agusa maisha ya mtu mmoja mmoja, atekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. Na pikipiki 67 za kamatwa Dar es Salaam kipindi cha siku 30. Ajali ya fuso ya ua dereva Njombe na kujeruhi watatu. Tanzania ina umeme mwingi, huyo ni Dr. Biteko atoa neno. Tanzania ina umeme mwingi, lakini apongeza uwekezaji wa Rais Dr. Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. LATRA yatoa leseni njia mpya Dar es Salaam. LATRA yatoa leseni njia mpya Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kurasa za mbele linaandika KMKM ya NASA Polo 558 za mbolea magendo. KMKM ya NASA Polo 558 za mbolea ya magendo. Hiyo ni gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Suzan tuwaunge mkono Dr. Samia na Dr. Mwinyi. CCM yampongeza wananchi kwa hani kumchagua Pele. CCM yawapongeza wananchi kwa hani kumchagua Pele. Kampeni ya lishe bora inalenga kuimarisha afya wananchi. Huyo ni Shamata asema. AG amuuma sikio mkurugenzi mkuu wa ZMA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Dira na lenyewe kurasa za mbele, Majaliwa afanya kikao kazi cha 11 cha kamati ya sensa. Lakini Dr. Biteko, nchi ina umeme wa kutosha, asema umeme umeendelea kuwawezesha Watanzania kufanya shughuli zao za kiuchumi. Asema tatizo la mgao wa umeme lilikuwa likimkosesha amani, juhudi kubwa za serikali sasa limefika tamati. Lakini wanahisa benki ya NMB waidhinisha gawio la shilingi bilioni 181. Tanzania na Kongo zaingia makubaliano ya uendeshaji wa bandari kavu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Sauti ya Mara na lenyewe, uchaguzi Mara Presi Klabu, rais wa UTPC Ampongeza Jacobo Mugini kwa ushindi. Lakini waziri mkuu Kassim Majaliwa akutana na balozi wa Italia anayemaliza muda wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Kutana na intruder wa mgodi wa North Mara aliyeamua kupiga teke uhalifu huo. Ni baada ya kutambua madhara ya uvamizi na wizi wa mgodi, lakini ajihusisha na uvamizi huo kwa miaka zaidi ya 4. Ageukia fursa ya kilimo na biashara ya bodaboda. Atunukiwa wanachama wa kikundi cha utu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele kwenye magazeti nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo. Tunaanza na gazeti lako la Sauti ya Mara ambalo limeandika habari za kimataifa. Inaanza na habari Manchester United kunasa saini ya beki wa Everton, lakini Graham anukia Leicester City. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Na tukiangazia gazeti la Majira na lenyewe kwenye michezo, bajeti ya Yanga msimu ujao kufuru bilioni 24.5 kufanya usajili uwanja wa Jangwani. Ruksa Ndumbaro apongeza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye michezo, bajeti ya Yanga ni bilioni 24.5. Bajeti ya Yanga ni bilioni 24.5. Viongozi waahidi kufanya usajili mkubwa. Mchakato ujenzi wa uwanja waiva. Lakini Taifa Stars dimbani dhidi ya Zambia kesho. Lakini kimataifa, Man United yaweka dau kumsajili Branthwaite. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la The Sport linaandika Yanga kubwa, bajeti ya msimu ujao ni bilioni 24.5. Hersi afunguka ujenzi wa uwanja. Lakini Azam hesabu mabingwa kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la The Sport. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Ndumbaro ashukia jambo Simba. Ndumbaro ashukia jambo Simba. Lakini kimataifa, Foden ni kama Haaland na De Bruyne wa Man City. Foden ni kama Haaland na De Bruyne wa Man City. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la The Sport. Lakini kuna habari inayosema pambano la Tyson na Jake sasa Novemba 15. Hilo ni gazeti ya The Sport. Na gazeti ya The Sport ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.